Kaunti ya Migori abwase club kurwase kaunti ya Kisii gekorwa Gucha FC banyarko bakosere kimuna kebe getangani kigima ase ligi ya NSL ase banyarko bakongesa Vihiga United chigori 2-1. Nigo chigori chiga che club kia Gucha Stars chance tuna mogosore Vincent Nyabuta Siocha oyibono nyarko bagokwana na gotogwa monono mwegere bwe kose kega Sammy Okoth. Ase ensemo ye club kia Vihiga United nigo boigo omwegeri obo anyarko bagokwana emirobiri abegete ane mona kerara chikoso rituko Jumatano ni club kia Kisumu All Stars kimeno kiabo ase ligi ya NSL. Nigo boigo Gucha Stars bara chikosoria ni club kia FC Talanta ase kaunti ya Nairobi ase getikere kia Ruaraka rituko rire Jumatano.
Pata footing na wamejua NSL inachezwa aje, so wakienda Nairobi wanajua ni mchezo tu kama ule mwingine, na lazima tu wapunguze makosa na zile uzuri wamefanya leo ndio wazidi kusisitiza kusudi game ikuwe nzuri hata Nairobi Wednesday. Nasema kidogo ndo lazima ukuwe na wachezaji wale, ukiangalia mchezaji gani amepiga save ni yule ana uzoefu kucheza pale, na najua kila mara tunajua kipa akitoka golini sio ndio mwisho, chochote inaweza ikatendeka. Na hapo naweza mpongeza huyo defender kwa sababu alifanya kitu yenye inatakana defender afanye siku zote, una cover kipa wako kama ametoka kwa eneo lake. Nadhani wana learn pia na wanajua mpira itaisha tu, wakati imeisha ndio imeisha, kabla haijaisha lazima bado tuzidi kumakinika. Nadhani hata kipa pia alikuwa amerudi akirelax sana, akijua tu anaenda kuchukua kwa urahisi, kumbe si hivyo. So ni lesson bado ni nzuri, lazima tuende tunaongelea kuhusu kila jambo limetendeka nzuri na ile mbaya, kusudi tuweze kurekebisha ikuwe rahisi kwetu. Ya, huyo ni mchezaji, hata amekuwa mchezaji wangu niko kule namjua, ni mwepesi wa pale mbele. Na ni vizuri kwa sababu niliwaambia kama mmerudi kucheza hapa lazima mpruvie watu amkuwa mko tu pale kwa sababu ya kusaidiwa, ni uwezo wako ndio ulikuwa unakuweka pale. So naamini akiendelea hivi atathibitisha kuwa alikuwa anastahili acheze kule penye alikuwa, na ni vizuri kwangu kwa sababu kila wakati anajiwakilisha hapa na anajituma kiasi hicho, ni nzuri sana kwa timu.
Tutakuwa nao Wednesday. Tunacheza na Kisumu All Stars hapo Mambo Leo. I think tuna hope for the win kwa sababu hatuna win yoyote. Sasa hii ni lose yetu ya pili. Tumedraw, tuna point 2 peke yake. Na pia naweza sema pia changamoto inatupeleka sana ni finance. Kwa sasa hii ni only one Indimuli Kai, the patron, yeye ndiye anashughulika peke yake. Ndio na hizi changamoto hata tumefika late ni kwa sababu I think finance ndio noma.